Na Lofty Matambo.
Bam bam, imegonga saa 1 kamili Afrika Mashariki. Karibu kwenye habari kamili. Mtangazaji mwenza kwa lugha ishara ni David Agondoa. Mtagusano at Lofty Matambo at NTV Kenya. Alama ya reli ni NTV Weekend. Tuzungumze. Tuanze na gula tanzia. Watu 8 wamepoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya Kisii kuelekea Naivasha katika eneo la Mai Mahiu usiku wa leo. Walioshuhudia wanasema kwamba basi walimokuwa wakisafiria waombolezaji kutoka Kisii lilipoteza mwelekeo na kugongana uso kwa uso na lori. Bridget Ngana anatupa mengi.
Familia za waathiriwa zilikusanyika katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Hapa ndipo majeruhi na waliofariki waliletwa baada ya ajali kati ya lori na basi eneo la Mai Mahiu. Basi hili lilikuwa likiwatoa waombolezaji kutoka Kisii kuelekea Naivasha, na majira ya saa 8 usiku kuamkia leo, msiba wao ukapata msiba mwingine mkubwa zaidi katika eneo hili.
Nilipigiwa simu kitu saa 10:30 ndio nikachukua gari moja kwa moja mpaka hapa, lakini niliwakuta wakiwa kwa emergency room.
Na wengine ni majeruhi, wengine wako katika hali mahututi. Na tunasema wacha tuseme kuwa tunashukuru kwa sababu ambao walikuwa wanashughulikiwa tayari wameshughulikiwa. Tunaomboleza na tunasema pole hata kwa jamii ambazo zimeguzwa sana.
Majeruhi 23 walifikishwa katika hospitali hii, ila jumla ya watu 8 wamefariki na 4 wengine wakipata majeraha mabaya.
Kati yao mmoja tumeingiza kwa ward akiwa amevunjika miguu na tunatarajia atapelekwa theater kuhudumiwa kwa kuwekwa chuma baadaye. Hao wengine wanne tunatafutia mahospitali kubwa kutuliko kwa sababu wako na injuries kadhaa. Wengine wameumia vichwa, wako na trauma ya ile tunaita head injury, na kuna ule ako na moja spinal injury. So bado tuna organize na zile hospitali Kenyatta na National Spinal vile wataelekea.
Basi linadaiwa kupoteza mwelekeo na kugongana uso kwa uso na lori. Polisi wametahadharisha madereva wakiwataka kuwa makini wanapokaribia eneo hilo lenye changarawe. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Asante Ngana na makiwa kwa waliopoteza wapendwa wao. Kwingineko, serikali